Mheshimiwa Spika, hawa walimu tunawakabidhi watoto, lakini sasa hivi limeibuka kweli hili wimbi, walimu wanakabidhiwa watoto ili wakawafundishe, lakini imetokea walimu hao ndio wanawabaka watoto, walimu wanawabaka wanafunzi. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa nne kuna kesi 6 za walimu wanawabaka wanafunzi. Sasa wazazi wanajiwaza, hivi hao watoto tunawapeleka wapi? Ukienda makanisani shida, misikitini shida, hata shuleni. Kwa hiyo swala la wazazi na hasa baba mzazi wa mtoto kujihusisha kumbaka mtoto mpaka anampa mimba, hili swala limekuwa ni zito. Sasa nini nataka kusema hapo? Mheshimiwa Spika, ifikie wakati sasa, na ndio maana waziri wa katiba alijibu hapa, hawa watu wasipewe kabisa dhamana. Hawa watu wasipewe dhamana, waendelee kukaa ndani hata kama hizo kesi zinakaa muda mrefu. Nimpongeze sana hakimu wa Kilolo aliyemfunga yule mwanamume aliyembaka mtoto wa dada yake kifungo cha maisha. Lakini kifungo cha maisha, Mheshimiwa Spika, hakitoshi. Yaani yule alitakiwa anapoingia gerezani atandikwe viboko 12 halafu ndio aingie huko, lakini kule bado mwili wake haujajeruhiwa. Ndio maana tunasema hawa watu wapewe adhabu kali. Na adhabu kali, Mheshimiwa Spika, niliwauliza baadhi ya wabunge mistari kama mitatu hivi hapa nyuma, nikasema hebu chagueni adhabu kati ya kunyongwa au kuhasiwa. Mheshimiwa Spika, wakasema afadhali kunyongwa. Sasa ina maana hao wanapenda sana waendelee kubaka au kulawiti. Kwa hiyo cha kufanya hapa, bora hawa wahasiwe, ile wanayoikataa ndio tuiweke huko. Wakihasiwa, Mheshimiwa Spika, hili janga litapungua. Na wale wa sheria hao, mnapoenda kujadili, mmeniahidi kwamba mtaleta mswada. Tunaomba mlete mswada wa sheria kali. Sisi tunaogopa nini? Mbona wenzetu wanawanyonga kabisa? Ni aibu.